Kwa majina naitwa Jackie Kiaraho na mimi ndio bibi ya mbunge ule ametuacha, David Njuguna Kiaraho, ndio alikuwa mbunge wa hapa Ol Kalou constituency na alipumzika kama miezi 3 ile imeisha. Na sasa tuko na furaha sana sababu hii siku imefika ya kutafuta ule mbunge atashikilia hiyo kiti hiyo mwaka ingine imebakia, na tumeona mengi hapa Ol Kalou miezi hiyo 3. Tumeona campaigns zilianza vizuri, tukaendelea na vyama vingi vikakuja hapa na tukawa na muda mzuri na watu hapa, na sasa ile siku tulikuwa tunangojea imefika. Yangu ni kusema tu ati ule mbunge ametuacha alikuwa mtu wa peace na alikuwa anasimamia peace sana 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 sana. Hapa Ol Kalou hatujawahi sikia mawe moja imerushwa mahali. Hiyo miaka yote tulikuwa kwa kiti na tumekuwa elected miaka mara tatu. Hatujawahi sikia watu wakirushiana mambo ama kutukanana. Na ndio tunaomba hiyo spirit ya hiyo vision iendelee hata leo. Watu wa Ol Kalou tunawaomba sana mkumbuke hii machaguzi ni siku moja tu, lakini kesho mimi na wewe tutakuwa barabarani tukiwa my neighbors. Kwa hivyo tunaomba peace. Tusiitikia watoto wetu watumiwe vibaya kurusha mawe. Sisi wamama ndio tutalia. Mtoto akigongwa ni wewe ndio utalia na mimi ndio nitalia. Kwa hivyo tunaomba vile tumeanza vizuri vizuri leo na sisi hapa kwa polling station hii ya Washo hatujaona shida, tuendelee hivyo hivyo mpaka wakati hizi kura zitahesabiwa na tujue mshindani ni nani. Kwa hivyo sisi kama wamama tumeomba na tunaendelea kuomba na tumekuwa na maombi mengi hata hapa kwangu nyumbani ya kuambia watu na wamama mshikilie peace, sababu hiyo peace ndio itatuelekeza hata mbeleni. Kwa hivyo watu wetu, mtu tuchaguene wote, tunaambia watu watokelezee wengi, usibaki kwa nyumba. Hii ni voting right yako. Ukibaki kwa nyumba, hiyo kura umebakisha nyumba labda ndio itabadilisha hii maneno. Kwa hivyo sisi wote tutokee, vijana, watoto wa mama, hata washosho, tutoke sisi wote, ndio jioni zikikauntiwa tuwe tumeona enough votes za ile mahali Mungu anatuelekeza.